Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 16, kwa maana jinsi hii, ule mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo natamani tujifunze habari ya kuzaliwa mara ya pili. Jana nilikwambia kwamba leo tutaendelea na habari ya kiumbe kipya, na kiumbe kipya ambacho nakisema jioni leo ni habari ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo tuko na mtu ambaye anazaa watu mara ya pili. Wacha nikwambie kidogo, tulishazaliwa mara ya kwanza. Wazazi wetu walituzaa, walipotuzaa wakatuweka duniani, na ziko namna mbalimbali ambazo wazazi walituzaa. Wacha niongezee hivi ya kwamba hata panya pia wanazaliana, hata mende wanazaliana, hata kunguni wanazaliana. Viumbe vyote duniani vinazaliana na vina taratibu ya namna ya kuzaliana. Lakini siku ya leo nina habari njema, kuna mtu ambaye anazaa watu mara ya pili, na uzao ambao unautaja jioni leo ni uzao wa kipekee kabisa, ni uzao wa kipekee. Haleluya! Kuna mtu mmoja tunaambiwa habari zake. Mtu huyu alikuwa anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa msomi, alikuwa mfarisayo mzuri. Ninasema alikuwa mkuu wa Wayahudi. Alipokuwa mfarisayo na ni kiongozi mzuri, alikutana na Yesu siku moja. Alipokutana na Yesu akaambiwa ya kwamba, kwanza akashangaa mambo ambayo Yesu Kristo anayafanya. Anasema, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida, maana mambo unayofanya watu wa kawaida hawezi kufanya. Jana nilikwambia kwamba hakuna neno lisilowezekana kwake. Watu watashangaa kwa namna anavyofanya. Anafanya miujiza ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Anafanya ishara ambazo hakuna mtu anaweza kufanya. Anatenda mambo ambayo hakuna mtu anaweza kutenda. Nikakwambia kwamba hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuwatoa watu kwenye dhambi isipokuwa ni Yesu Kristo aliyekuja kuleta msamaha wa dhambi. Anawatoa watu kwenye dhambi. Haijalishi umekuwa mlevi kiasi gani, haijalishi umekuwa mzinzi kiasi gani, haijalishi umekuwa mchawi kiasi gani, haijalishi watu wamekukatia tamaa kiasi gani, yuko Yesu jioni leo anawatoa watu kwenye dhambi, anawatoa watu kwenye vifungo vya kila namna. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni leo yuko mtu mwingine anaitwa Nikodemo. Alipomwendea akamwambia, mwalimu, nifanyaje basi? Akamwambia, uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ndio kufanywa kiumbe kipya. Watu wanapozaliwa mara ya pili, anayewazaa ni Yesu Kristo. Tukiachana uzazi wa kwanza ambao baba na mama walikutana, wa kiume na wa kike, ni baba na mama walikutana. Walipokutana au wale wanyama dume na jike wakakutana, wakazaa kiume. Na Yesu Kristo leo anazaa watu mara ya pili. Anawazaa kwa namna gani? Jioni leo ninayo siri. Yesu Kristo anazaa watu kwa namna gani? Biblia inasema kwamba Kitabu cha Yohana 16 ile sura ya 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie. Pointi yangu ni kumwamini, kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie. Manake Yesu anazaa watu mara ya pili. Yeyote anayemwamini Yesu aliye hai anazaliwa mara ya pili. Anayemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anazaliwa mara ya pili. Ule utu wa dhambi, ule utu wa kale unaondolewa ndani yake. Wacha niongee hapa. Wakati tunazaliwa, tulizaliwa chini ya mikono ya dhambi. Ule Warumi sura ya 3 anasema, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tulizaliwa chini ya mikono ya dhambi. Tulipozaliwa chini ya dhambi, hakuonekana hata mmoja anayeweza kufuta dhambi kwenye maisha ya mwanadamu, anayeweza kuondoa dhambi kwenye maisha ya wanadamu. Hata viumbe wanadamu tulizaliwa chini ya dhambi, lakini Yesu Kristo jana leo ninayemtangaza alikuja kuchukua deni la dhambi, akatufutia dhambi, akaondoa dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya, haleluya.
Shetani anaona wivu. Kazia, kazia, kazia.
Yesu Kristo amekuja kuondoa dhambi kwenye maisha ya wanadamu, kwenye maisha ya wanadamu. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura yake ya 5 ule mstari wa 17 anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nazungumza habari ya kuwa kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya ni kuingia ndani ya Kristo. Unapoingia ndani ya Kristo unageuzwa kabisa yale maisha ya dhambi. Mwanadamu ana kiwiliwili chenye dhambi, ana viungo vyenye dhambi, ana maumbile ya dhambi. Yale maumbile ya dhambi ambayo mwanadamu alizaliwa nayo. Tunapozungumza maumbile ni kama shepu unaoniona. Mwanadamu ana maumbile ya dhambi. Anapomwamini Yesu Kristo, yale maumbile ya dhambi yanaondoka, kiwiliwili cha dhambi kinaondoka, kiumbe kipya kinaingia ndani yake. Yesu anaingia, anaondoa yale maisha ya dhambi, anaondoa ile tabia ya dhambi, anaingiza tabia njema ndani ya mwanadamu. Anaondoa hali ya ulevi, anaingiza utakatifu. Anaondoa hali ya ushetani, hali ya uchawi, anaingiza utakatifu. Hicho ndicho kiumbe kipya ambapo zamani hakikuwepo, lakini Yesu akiingia, mtu anageuzwa kabisa, anakuwa mtoto wa mbinguni, anakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 1 mstari wa 12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Alafu anasema ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aaminie ya kwamba Yesu ni Bwana anasamehewa dhambi, anatolewa mautini na kuingia uzimani. Yesu yuko hapa, anazaa watu mara ya pili, anazaa watu wa kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili. Napenda sentensi hii, inatuonesha kwamba kinachowafanya watu wauone ufalme wa Mungu, watu waende mbinguni, sio dini zao, sio vyeo vyao, sio makabila yao, sio vyetu walivyo navyo, ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuzaliwa mara ya pili. Unapolikiri jina la Yesu unazaliwa mara ya pili na kwenda mbinguni aliye hai, na kwenda mbinguni aliye hai. Ninatangaza.
Habari njema za Yesu aliye hai. Yeyote amwaminie hatapotea. Yeyote amwaminie Yesu hatopotea, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Unapolikiri jina la Bwana hakuna kupotea. Mauti imemeza watu, lakini unapoliamini jina la Yesu mauti inakuachia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jehanamu haina mema kwa watu, kuzimu haina mema kwa watu, uzinzi hauna mema kwa watu. Unapompokea Kristo unageuzwa kabisa ule utu wa ndani. Wacha nikunong'oneze hapa, anasema hivi: maana Mungu hakumtuma mwanawe pekee ili auhukumu ulimwengu. Hilo sio kusudi la Yesu kuja duniani. Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kuukomboa ulimwengu na dhambi zake. Alikuja kuukomboa ulimwengu na dhambi zake. Hilo ndio kazi ya Yesu Kristo. Anaitwa Yesu. Maana ya Yesu ni mkombozi. Maana ya Yesu ni mkombozi atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Yuko jioni leo Yesu anakomboa watu. Ukimwamini Yesu unakombolewa, unakombolewa kwenye mauti na kuingizwa uzimani. Mpokee Yesu jioni leo, awe baba, awe kiongozi, awe mtawala, awe mfalme. Yesu anakuita, anakuhitaji kwenye malango yake. Haleluya. Natamani wale watu ambao wanatamani kuwa viumbe vipya, kuwa kiumbe kipya ni raha sana. Viumbe vya duniani, sisi tupo duniani tunapita, tupo kwa kitambo tu. Tulikuwa na wengi masaa kwenye dunia tunaifahamu, tulikuwa na viongozi wazuri. Leo na kiongozi wetu Mwalimu Nyerere tulikuwa naye, tulikuwa na Magufuli tulikuwa naye, tulikuwa na kina Mkapa tulikuwa nao, ni viongozi wazuri tuliwapenda, lakini wote wamekwenda, ila Yesu Kristo anakutengenezea makao, makao ya milele. Yohana ile sura ya 14 ukianza na mstari wa kwanza, anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, maana naenda kuandalia makao, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Yesu aliye hai ametuandalia makao, ameenda kuandaa makao. Hayo makao ni kwa kila ambaye amemwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jioni ya leo, kata tiketi ya kuingizwa mbinguni, kata tiketi. Yesu aliye hai anasajili watu wa kwenda mbinguni, anasajili watu wa kwenda mbinguni. Mpokee Yesu jioni leo, usajiliwe kwenye kitabu cha uzima. Yesu yuko hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuja kuhukumu ulimwengu. Hiyo sio kazi ya Yesu. Alikuja kuukomboa ulimwengu. Mtu wa sikitiko nyingi, mtu wa huzuni nyingi. Kitabu cha Isaya ile sura ya 53 anasema kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, ni mpole, ni mnyenyekevu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Amekuja kwa kila mwanadamu, kila mwanadamu. Ananiambia Yohana, yule ambaye hajamwamini amekwisha kuhukumiwa, bali wote waliomwamini Yesu kuwa Bwana wanapata uzima wa milele, wataketi na Bwana milele, wataketi na Bwana milele. Mpokee Yesu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 17 mstari wa 3 anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wamjue Mungu wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Yupo Yesu hapa. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Ukimpokea Yesu umetolewa mautini na kuingiza uzimani. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Nafasi bado ipo, nafasi.
Nafasi bado ipo. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo iko nafasi. Nafasi hii ni iko hivi, kuna batani mbili. Kuna batani ya ofu ambayo ni batani ya mauti, ni batani ya jehanamu, ni batani ya kuzimu. Lakini kuna batani ya oni. Ukibonyeza oni unaingizwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima, unaingizwa kwenye ufalme. Ukikubali Yesu akuzae mara ya pili, yale maisha ya dhambi. Jana nilisema ya kwamba kuna watu wanatamani waache mambo wanayoyafanya, wameshindwa. Sababu ni moja, dhambi haiwezi kuondolewa na kutenda mema. Dhambi haiwezi kuondolewa na kwenda kanisani au kwenda kwenye makundi ya ibada. Dhambi inaondolewa kwa kumpokea Yesu. Dhambi inaondolewa kwa kumpokea Yesu. Kuna watu wanathubutu kufanya mambo mazuri ili wapate thawabu duniani. Wanajaribu sana kujipendekeza, kuonekana ni wazuri. Hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ni moja. Yohana 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu ni njia. Ukimwamini Yesu unakwenda mbinguni. Zaliwa mara ya pili leo. Yuko Yesu anazaa, yuko Yesu anazaa, yuko Yesu anazaa. Yeyote amwaminie anakuwa kiumbe kipya. Yeyote amwaminie anafutwa kwenye kitabu cha mauti. Yeyote amwaminie anafutwa kwenye kitabu cha kuzimu, anaandikishwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya, haleluya, mwamini Yesu. Haleluya. Hukumu itakuja. Hukumu haitahukumu wenye vyeo, haitahukumu waheshimiwa, itahukumu yeyote ambaye hajamwamini Kristo, yeyote ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye ambaye atahukumiwa. Atahukumiwa yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yule aliyemwamini anasema kwamba nuru imekuja, ila watu wakapenda giza kuliko nuru. Wacha nikwambie jioni leo, nuru ya uzima imekuja. Nuru ni Kristo, nuru ni Kristo, nuru ni Kristo. Unapomwamini Yesu unafutwa kabisa kwenye vitabu vya mauti. Zaliwa mara ya pili kuwa kiumbe kipya cha kwenda mbinguni. Mbinguni hatuendi na miili ya damu na nyama. Roho inayomkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi, hiyo itaenda mbinguni. Kila alitajaye jina la Bwana, huyo ataenda mbinguni. Wanaompokea Yesu, wanaoacha dhambi, wanaozivua dhambi zao, wanaenda mbinguni. Zaliwa mara ya pili leo, yuko Yesu anazaa watoto wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana nilisema ya kwamba shetani yupo kazini, anazaa watoto ambao watafanana na yeye ili waende naye jehanamu. Shetani anazaa watoto ambao ataenda nao jehanamu. Anawekeza kwenye mambo mengi, anawekeza kwenye zinaa, anawekeza kwenye ulevi, anawekeza kwenye mirungi, anawekeza kwenye usoga. Anatamani apate wadau wa kwenda nao jehanamu. Wacha nikueleze, mtoto wa panya ni panya, mtoto wa mbuzi ni mbuzi, mtoto wa shetani ni wa shetani, mtoto wa Mungu aliye hai ni wa Mungu aliye hai. Na jioni ya leo Mungu anazaa watu wa kwenda mbinguni. Mungu anazaa watu wa kwenda mbinguni. Na namna ya kuzaliwa sio lazima wakutane eti ni baba na mama, eti ni me na ke. Hapana, ni kuamini jina lenye nguvu la Yesu aliye hai. Ukiamini jina lenye nguvu unageuzwa kabisa, unaingizwa mbinguni. Nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Yesu anakuita, Yesu anakuita baba, Yesu anakuita mama, nafasi bado ipo. Haleluya, haleluya, haleluya.
KUZALIWA mara ya pili, kuwa kiumbe kipya. Unapotuona hapa ni viumbe wapya. Yesu akirudi leo tunaenda naye mbinguni. Kuna watu wameangania dini lakini hawana uhakika wa safari ya maisha yao. Dini haizai watu mara ya pili, haizai watu kwenda mbinguni. Dini inatengeneza mfumo ulimwenguni, ila ukizaliwa mara ya pili ndio unaenda mbinguni. Unaweza kung'ang'ania dini au cheo ulicho nacho. Huyu ni Mfarisayo, huyu ni Mfarisayo, anaitwa Nikodemo, jina zuri kabisa, lakini alipogundua kwamba licha ufarisayo aliokuwa nao hawezi kwenda mbinguni, akamwambia mwalimu mwema, nifanyaje sasa ili niuone ufalme wa Mungu? Nifanyaje sasa? Ule mstari wa 6 Yohana ambao tumesoma anasema ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Watoto tunaowazaa ni miili. Ukizaliwa leo unakuwa roho, unaweza kwenda mbinguni. Yesu anazaa roho za kwenda mbinguni. Natamani ulimwengu ufilisike, jehanamu ifilisike, kuzimu ifilisike, mapepo yafilisike, wachawi wafilisike, waende kwa Baba aliye hai. Ni heri kuzimu isiwe chochote, isipate mtu. Kimbilia kwa Yesu, kataa jehanamu, kataa kuzimu, kataa jehanamu, kimbilia kwa Yesu. Unapong'ang'ania dhambi, unang'ang'ania jehanamu, unang'ang'ania mauti. Wacha nikwambie, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yesu anapoingia ndani, giza linaondoka, mateso yanaondoka, mauti inaondoka. Inawezekana unateswa na magonjwa kwa sababu umempenda shetani, umekumbatia mauti. Mpokee Yesu leo, awe Baba, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anazaa Bwana, anazaa watu wa mbinguni. Tupo tunahubiri Injili, lengo letu sio tule na kunywa duniani, tukamwone Mungu siku moja, aliyeketi kwenye kiti cha enzi, aliyeketi mahali pa juu kabisa, ambapo maserafi na makerubi wanainama mbele za uwepo wake. 10,000 na 10,000 na elfu mara elfu ya malaika wanaimba mbele zake. Jana nikusomea kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5, tulifika sehemu mara baada ya kukitwaa kile kitabu na kuzifungua muhuri zake, watu wote wakainama wakasema, wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili wewe ukikitwaa hicho kitabu, kwa kuwa ulichinjwa kwa damu yako. Hiyo damu ya Yesu iliwanunua watu wote, hata wewe ilikununua. Hiyo damu ya Yesu ilikununua hata wewe, popote ulipo umenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu, damu ya pekee, damu ya mwanakondoo. Jana nikakwambia ile Yohana 1:29 anaposema mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, alichukua dhambi ya ulimwengu, alichukua mateso na damu. Neema ipo. Tito sura ya 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hiyo neema imefunuliwa. Unapoiamini neema, neema ni Kristo aliye hai, amefunuliwa. Matendo sura ya 4 mstari wa 12 anasema, maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo. Liko hapa leo, linatamani ulipokee, uzaliwe mara ya pili, uache dhambi. Yesu anakuita, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Anazaa mara ya pili hapa. Haleluya. Kuna kiwiliwili cha dhambi kinaondolewa na kumpokea Yesu. Kuna viungo, kuna vielementi vya dhambi. Hatukatai tulizaliwa chini ya dhambi, lakini Yesu alikuja akatuondoa kwenye dhambi, akatuondoa kwenye dhambi. Alipotuondoa akatufanya watoto wake, akatufanya watoto wake. Ameturithisha ahadi, ameturithisha uzima milele. Ndio maana anasema kuandalia makao kama kiongozi, ameturithisha uzima milele. Kwa nini Yesu anazaa watu mara ya pili? Anawazaa watu mara ya pili ili waende mbinguni, anawazaa watu mara ya pili ili waache dhambi. Hebu angalia dhambi inavyokutesa, imekutafuna. Tunao vijana wenzetu wazuri, lakini shetani ametafuna sura zao, ametafuna shepu zao, ametafuna miili yao. Mpokee Yesu leo abadilishe maisha yako. Ingia ndani ya Kristo, ingia ndani ya Kristo kwa kiumbe kipya. Ingia ndani ya Kristo, Kristo anakuhitaji, ingia ndani yake. Tumeingia mazima mazima kwa Yesu, hatutabanduka kwa Yesu aliye hai. Tumeingia kama na viatu, kama na skuna, kama na wigi zetu, tumeingia ndani ya Kristo, hatutabanduka. Ni nini kitutenge na upendo wa Yesu? Hakuna hata kimoja. Yesu anakuita. Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Ni pendo la namna gani alitupenda Yesu, alitupenda Yesu. Ni pendo la namna gani kumtoa mwanae wa pekee. Tena ananiambia kwamba maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, lakini kwa mtu mmoja wote walihesabiwa haki, wote walihesabiwa haki. Ukizaliwa mara ya pili unahesabiwa haki ya kwenda mbinguni. Ukijitazama ukoo wenu hauna vigezo vya kwenda mbinguni, lakini mkimpokea Yesu mnaipata haki ya kwenda mbinguni. Na Yesu yuko hapa, anakupenda baba, anakupenda mama, anakupenda kaka, anakupenda kijana. Yesu anatupenda kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu, alipenda ulimwengu, ulimwengu ambao ulikuwa umejaa dhambi. Wakati Yesu anaupenda ulimwengu, si kwamba ulimwengu ulikuwa na vitu vizuri. Wakati Yesu anaupenda ulimwengu, si kwamba ulikuwa na mbuga za Serengeti au Mikumi au maziwa mazuri na mito mikubwa. Yesu hakuupenda ulimwengu wenye magorofa kama Dar es Salaam, hakupenda ulimwengu wenye vitu vizuri, anatamani twende Dubai tukaishi. Yesu hakupenda ulimwengu wa namna hiyo, aliupenda ulimwengu ambao umechafuka, wenye uovu, wenye dhambi. Yesu aliupenda, akasema nitafia pale msalabani, nitakufa kwa ajili ya ulimwengu. Yesu alikufa kwa ajili yako ili uwe kiumbe kipya, uwe kiumbe cha mbinguni. Umpokee Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ulimwengu ungekuwa unavutia tungeng'ang'ania wengi. Inawezekana wakati anatafutwa mtu kwenda mbinguni kwenda kufia ulimwengu,
Walipokuwa wanaangalia wale wazee wapo wenye uhai kule mbinguni, walipoangalia duniani wakaona, wewe, siwezi kwenda kufa kule mimi. Watu wenyewe ndo wale. Kuna vichwa bwana, kwenye hii dunia kuna vichwa vieleweki. Kuna mtu ukimtazama mpaka unamwonea huruma. Wale wazee wakasema hapana, yule ambaye amechoka kabisa, wakaona hapana, wakaacha huo mzigo kwa Yesu. Yesu alipoona alilia, akasema, Baba niache nikaufie ulimwengu, nikawasae watu ambao watakuja mbinguni. Ni kweli makao wameondolewa, lakini naweza, anaitwa Adamu wa pili. Adamu wa pili ni Yesu. Yeye anawarudisha watu kwenye makao, anawaingiza watu kwenye uzima milele. Yesu Kristo anakuhitaji kwenye ufalme wake, anakuhitaji kwenye makao yake. Atakutua mizigo, atakutua mateso, atakutua uonevu. Njoo kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Dhambi inaua, dhambi inachinja, dhambi inaangamiza, imeua uchumi wa watu, imeleta magomvi kwenye ndoa. Kuna watu mnatusikiliza kila itwapo leo mnapigana ngumi kama John Cena na Van Damme. Kwa nini? Dhambi imekaa kwenye malango. Mkimpokea Yesu nyongo, hakuna visasi. Mpokee Yesu siku ya leo, mpokee Yesu siku ya leo, atue Mizigo ya familia, hata mizigo ya kindoa, hata mizigo ya ndani ambayo huwezi kuambia wanadamu. Njoo kwa Yesu leo, anatua mizigo mizito, hata ambayo washauri wa ndoa wameshindwa, hata ambayo ndugu wameshindwa. Yesu anaweza. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nampenda Yesu. Wakati tukiwa vijana, vijana naipenda dunia. Jana nilikwambia nilikuwa natoroka shule, nilikuwa natamani ingie disco. Siku moja nilionja chembe ya double punch, nikasema sitogusa tena. Ndipo Yesu akanibadilisha siku ile ile. Inawezekana hata wewe umekuwa ukipiga vitu vizuri mpaka akili yako inaona kama haieleweki, akili imechanganyikiwa. Ukimpata Yesu anakugeuza kabisa, anaondoa tabia ya mirungi, tabia ya ulevi, tabia ya dhambi. Unakuwa kiumbe kipya kabisa, kiumbe ambacho hakijui dhambi, kiumbe ambacho hakijawahi kwenye ulevi, ni kiumbe cha mbinguni. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo. Kila mwaminie Bwana hataona, hataenda mautini. Kila mwaminie Kristo hataenda mautini. Paulo anasema kwamba alitajaye jina la Bwana, anasema kwamba yeye ambaye alizikwa akafufuka siku ya tatu akapaa. Na Biblia inaniambia kwamba wakati Yesu anatoka kule kaburini, miili mingi ya watakatifu waliokuwa wamelala iliinuka upya. Yesu anakuhitaji leo akuzae mara ya pili, utolewe kwenye kaburi ambalo limekukumbatia, limekufunika, limekuhifadhi. Yesu anatoa watu kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye makaburi. Njoo kwa Yesu aliye hai. Hata kama umeshindikana, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mwambie mwenzako Yesu anakupenda sana.
Haleluya. Hebu muulize, uko tayari kuzaliwa jioni leo mara ya pili? Uko tayari uwe mtoto wa mbinguni? Wacha nikwambie, naitwa Vumilia Samsoni, mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndilo jina langu, cheo changu ni Vumilia Samsoni, mwana wa Mungu aliye hai. Anasema aliwafanya watoto wake, tena ndio warithi pamoja naye, wataketi naye mkono wa kuume. Anasema yeyote azaliwaye mara ya pili anakuwa mtoto wa mbinguni. Kwa hiyo hata ukoo unabadilishwa, hata kabila inabadilishwa. Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi alipewa cheo cha mbinguni. Ukimwamini Yesu, hata cheo unabadilishwa, unaitwa mwana wa mbinguni. Unatuona duniani leo, unatuchukulia kawaida. Tunaenda kwa Baba, tunaenda kwa Mungu, tunaenda mbinguni. Njoo leo uende mbinguni aliye hai. Yesu atasoma majina yetu kule mbinguni, atasoma majina yetu, atasoma jina lako, atasoma jina lako. Viko vitabu viwili vinaandika. Ufunuo wa Yohana anasema hayo, kitabu cha uzima na kitabu cha mauti, vyote viwili vitafunuliwa, vitaletwa mezani, kila mmoja atasomwa kwenye kitabu alichoonekana. Mchague Yesu leo ukasomwe kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Mathayo anasema kwamba kisha atawaambia na wale walioko mkono wake kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika ziwa la moto aliloandaliwa Ibilisi na malaika zake. Ukijisajili leo unaepukana na ziwa la moto. Ukijisajili leo unaepukana jehanamu. Mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Hata shetani naye atahukumiwa. Haleluya. Shetani naye hataonewa huruma.
Sema ziwa aliloandaliwa Ibilisi na malaika zake, hata dhambi yenyewe itahukumiwa. Utakuja wakati mwema. Mpokee Yesu leo, jiandikishe kwenye kitabu cha uzima. Dhambi sio nzuri, mpendwa wangu. Dhambi inaharibu wengi, dhambi inachinja, dhambi sio nzuri. Mwana mpotevu alivyopotea alirudi nyumbani. Rudi kwa Baba leo, anazaa watu hapa mara ya pili. Nikodemo akaambiwa, mwamini Bwana Yesu, mwamini Bwana Yesu. Yuko mlinzi mmoja wa gereza, lile gereza ambalo Paulo na Sila walifungwa ndani yake. Yule mlinzi alipokuta milango imefunguka, magereza yamevunjika, minyororo haipo tena, akatamani kujua, lakini Paulo na Sila wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Ukimwamini Yesu wokovu unaingia ndani. Ukimwamini Yesu unazaliwa mara ya pili kabisa. Zaliwa leo mara ya pili, zaliwa leo mara ya pili. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuita, Yesu anakutamani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Naomba usimame. Napenda Yesu. Unampenda Yesu? Uko tayari kuzaliwa mara ya pili? Ndugu zangu, Yesu anazaa watu wa kwenda mbinguni. Ukimpokea Yesu leo, unakuwa kiumbe kipya kabisa, kiumbe cha kwenda mbinguni. Unaingizwa kwenye wana wa Mungu, unaingizwa kwenye watoto wa Mungu, watu ambao wanaenda mbinguni. Ukimpokea Yesu leo, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili ndilo neno tuliloleta. Tunahubiri habari za Yesu. Unatuuliza Yesu ni nani? Nimekwambia Yesu ni mkombozi. Yesu ni mkombozi. Anawakomboa watu kwenye dhambi, anawakomboa watu kwenye mauti, anawakomboa watu jehanamu. Yesu ni mkombozi, yuko mahali hapa. Vyeo vyetu havitukomboi, wazee wetu hatukomboi. Ni mzee Msongole, mzee wangu mzuri, nampenda, lakini hakunitoa kwenye dhambi, hakufa kwenye dhambi kwa ajili ya maisha yangu. Yupo Yesu aliyenichagua akamwokoa na yeye. Unamhitaji Yesu leo, unamhitaji Yesu leo. Anawatoa watu, maana wokovu ni kutolewa mautini na kuingizwa uzimani. Maana wokovu ni kutolewa kwenye dhambi na kuingizwa nuruni. Mpokee Yesu leo, ni kuwatoa watu mahali ambapo hakuna wa kuwatoa. Tumekuwa tukiangalia mikanda ya video, watu wanawatoa watu zao kwenye vita vikali, lakini Yesu anawatoa kwenye dhambi, sio kwenye vita vya majimaji, vita vya Kinjekitile Ngwale, sio Yesu. Yesu anawatoa watu kwenye dhambi. Mpokee Yesu leo, pokee Yesu leo. Tunafahamu vita vya kina Idi Amini wakati ule, tunafahamu vita vya kina Nyerere wakati anapigania uhuru wa nchi ya Tanzania ili upatikane. Vilikuwa vita vikali kweli, wazee wetu wazuri wanatupa historia hapa, lakini Yesu Kristo hajaja kututoa kwenye vita hivyo au kupigania uhuru wa watu watoke kwenye nchi yao waende nchi nyingine. Anatupigania tutoke dhambini tuingie nuruni, tutoke mautini tuingie uzimani. Ndiye tunayemhubiri hapa leo. Kama uko tayari unaweza kuinua mkono wako juu ili umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Yesu anakupenda. Yesu anakuita jioni leo, anakuita na mizigo ulio nayo, anakuita na hali ulio nayo, hata kama ni hali ya ulevi, njoo Yesu anakuita. Hata kama ni hali ya uzinzi, njoo Yesu anakuita. Hata kama una mikoba ya babu ya uchawi, Yesu anakuita. Hata kama una matunguli ambayo umekabidhiwa, kile kibuyu cha bibi au cha babu au cha wazee wetu, Yesu anakuita. Umepewa urithi ambao unabeba mauti. Watu wamerithishwa uchawi wakiona wana fahari ya uchawi wao, lakini ule urithi uliobeba umebeba mauti. Yesu anakurithisha jina la kwenda mbinguni. Ukilipata hilo jina, anasema Baba, lile jina ulilonipa nimewaachia, walinde kwa hilo jina. Huo ndio urithi tulio nao. Njoo kwa Yesu aliye hai. Tunapoimba nyimbo kusema narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, unaweza kusogea mbele mahali ulipo ili tukamwite Mungu aliye hai. Karibu waimbaji. Makutano, naomba tusogee mbele. Tutakuwa na kipande kingine hapa cha kuomba pamoja.
Kwa sababu Mungu ametuleta kwenye mji huu, lazima huu mji umjue Yesu.
Kutoka mbali.
Ndio tunarudi kwa Yesu aliye hai. Nafasi ya kurudi ipo.
Karibishe
Ndio Baba,
Bwana, narudi,
tunarudi kwa Yesu, tunarudi kwa Yesu, tunarudi kwa Yesu aliye hai.
narudi, narudi kutoka mbali.
Licha ya mambo mengi tuliyo nayo, leo tunarudi kwa Yesu.
Sasa unikaribishe
Ndio
Bwana, narudi, Bwana, narudi,
narudi kwa Baba, tunarudi kwa Yesu aliye hai. Ndio tunarudi kwa Yesu Kristo, tunarudi kwa Yesu Kristo aliye hai.
narudi,
Ndio tunarudi kwa Yesu aliye hai.
kutoka mbali.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Yes. Oh, sasa unikaribishe Bwana, narudi, Yesu narudi,
Vijana ambao mnatusikiliza mahali popote mlipo, njoo kwa Yesu. Yesu anawaita vijana, njooni kwa Yesu. Yesu anawaita, njooni kwa Yesu. Dhambi sio mbaya, vijana wenzangu. Dhambi inaua, dhambi inachinja. Ni kweli una dini, ni kweli ni mjanja, Yesu anakuita.
oh, narudi, narudi
Yes,
kutoka mbali.
ndio tarudi kwa Yesu.
Sasa
Yes, ndio.
unikaribishe Bwana, narudi.
Unaweza kuinua mikono yako juu tukaomba. Tuite Mungu anayesamehe watu. Mahali popote ulipo na unatamani kumkiri Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza kufuatiliza sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Wewe unayezaa watu, wewe unayezaa watu mara ya pili, siku ya leo niko tayari kuzaliwa mara ya pili.
Siku ya leo niko tayari kuzaliwa mara ya pili.
Uingie ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Natamani leo niwe kiumbe kipya.
Natamani leo niwe kiumbe kipya.
Ee Yesu, nizae leo, nizae leo, ingia ndani yangu,
Ee Yesu, nizae leo,
Ingia ndani yangu, futa dhambi zangu kwenye kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
futa dhambi zangu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu Kristo, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu leo, niko tayari
Yesu Kristo, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Niko tayari na ninakiri ya kwamba wewe ulikufa tena ukazikwa tena ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu ukazifia msalabani.
na ninakiri ya kwamba wewe ulikufa tena ukazikwa tena ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu, ukazifia msalabani. Ee Yesu, ingia ndani yangu kwa utukufu wako.
Ee Yesu, ingia ndani yangu kwa utukufu wako.
Amen.
Amen.
Inawezekana umekiri sala hii, naomba tuombe kwa ajili yako ili Mungu akusaidie uweze kuishi maisha yenye kumpendeza yeye, maisha matakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asante wewe unayeokoa watu, asante unayezaa watu mara ya pili. Hata leo bado upo unawatafuta wale ambao wako tayari kuja kwako. Yesu, unatuzaa mara ya pili, unazaa wenye dhambi, unazaa walioshindikana, wale ambao wewe bado una mpango nao. Hujawahi kukatia mtu tamaa kama tunavyokatiwa tamaa na ndugu zetu. Amekubali leo kuzaliwa mara ya pili, yuko tayari kuwa mtu wa kwenda mbinguni. Yesu, ingia ndani yake, kaa ndani yake, fanya makao ndani yake, maana imesemwa ya kwamba kila niaminie mimi, mimi na Baba tutaingia ndani yake, tutafanya makao, atakula kwetu, tutafanya makao ndani yake. Yesu, kaa ndani yao, kaa ndani yao mpaka ukamilifu wa dahari. Na wewe Sema kwamba hutatuacha mpaka utimilifu wa dahari. Usimwache huyo ambaye amelikiri jina lako jioni leo. Ingia ndani yake Yesu kwa utukufu wako. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Kabla tujamaliza hapa, natamani tuombe kama tulivyoomba jana. Tuombe kwa habari ya mji huu. Tuombe kwa habari ya mji huu. Wale ambao wanaweza kugusa hiyo ardhi wakaitamkia mema. Unaweza kuigusa bila kuogopa. Itamkie mema wale wa mji huu. Kama ziko roho kwenye ardhi, kama yako maagano kwenye ardhi, kama viko viapo vya wachawi, viko viapo vya wakuu wa dini kwenye ardhi hii, kwamba hakuna atakayeokoka, wewe pitisha damu ya Yesu. Ile damu inanena mema hata leo. Ile damu ya Yesu ina mema hata leo, inawaita watu kwa Yesu. Hebu omba mbele za Bwana. Makutano yote naomba tuombe kwa ajili ya ardhi hii, watu wa mji huu, kwenye malango yao, kwenye makao yao, kwenye ofisi zao, kwenye vyumba vyao vya siri, hata kule ambako wamejificha kabisa. Ita damu ya Yesu, watu wamwamini Yesu. Roho za kichawi kwenye anga na ardhi hii, roho ambazo zinazuia watu wasimwamini Kristo, ninazibomoa, ninazipasua kwa jina la Yesu. Ewe mchawi mkuu wa mtao, Yesu amenenwa mahali hapa. Mamlaka uliyobeba ya uchawi wako, ninaipasua hiyo mamlaka, ninabomoa hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu, tunaharibu, tunateketeza kila maagano ya giza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, tunatamka uzima, tunatamka ukombozi juu ya ardhi hii katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kila aliyonenwa, kila aliyetamkwa, tunabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatamka ukombozi, tunatamka kurejeshwa, tunatamka kuikomboa ardhi hii, ardhi hii, ardhi hii ya Sanya Laini, ardhi hii ya Sanya Laini, ardhi hii ya kitongoji hiki, ardhi hii ya kitongoji hiki, ardhi hii ya mtaa huu, ardhi hii ya kijiji hiki, ardhi hii kwa jina la Yesu tunatamka pande wa mashariki, pande wa magharibi, pande wa kaskazini, pande wa mashariki, pande wa kusini, tunaikomboa kwa moto, tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaikomboa kwa jina la Yesu, tunaikomboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naita neema ya wokovu katika ardhi hii, tunaita neema ya wokovu. Tunakataa ulevi kwenye anga hili, kwenye ardhi hii, kwenye mipaka hii. Tunakataa uishi kwenye ardhi hii, kwenye mipaka hii, kwa jina la Yesu. Kila maovu ambayo yametajwa kwenye mitaa hii, kwenye ardhi hii, tunaita damu ya Yesu iliyochukua uovu wa mitaa yote, iliyochukua uovu wa miji yote. Hiyo damu ya Yesu aliye hai, tunaita nuru ya Kristo mahali hapa. Ardhi sikia, kwa jina la Yesu. Ardhi achia watu njoo na uchawi na uganga na irizi ambazo zimechimbwa kwenye ardhi, achia watu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe pepo ambaye unawapeleka vijana kwenye roho mbaya, tunawachomoa kwa mamlaka ya moto, tunawachomoa kwa jina la Yesu. Tunawaita vijana waliofungwa kwenye ardhi. Bwana Yesu, pita, pita na damu yako, pita kila nyumba Bwana, pita kila mtaa Bwana, pita kila chumba, pita kila sehemu.
Pita na rehema, pita na rehema juu ya ardhi hii, pita na rehema juu ya ardhi hii, pita na rehema juu ya kitongoji hiki, pita na rehema juu ya mtaa huu, pita na rehema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ile damu yako Yesu ipite kila eneo, pita kila eneo, pita kila eneo, pita kila eneo, kwa dini zote, kwa kabila zote, kwa lugha zote, pita Yesu. Matambiko kwenye ardhi hii, ardhi ya Kichaga, roho za matambiko, roho za miungu, tunaita damu ya Yesu, maana alichukua dhambi zao.
Kila maneno, kila maneno ya roho ya maskini, kila roho mbaya, kila roho iliyowachaua, kila roho mbaya, kila roho ya kutoendelea, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha, tunabatilisha hatima ya kitongoji hiki, tunabatilisha hatima ya kitongoji hiki, tunabatilisha hatima ya mtaa huu, tunabatilisha hatima ya kijiji hiki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, juu ya maendeleo, juu ya kitongoji hiki, juu ya mtaa huu, juu ya kijiji hiki, tunatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya kwamba unaikomboa, ya kwamba tunairejesha, ya kwamba tunairejesha, tunairejesha ardhi hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
Agano ya ardhi hii tunaita damu ya Yesu. Kila agano tunalifuta, kila agano tunalifuta kwa damu ya Yesu. Kila viapo tunavifuta kwa damu ya Yesu. Kila mabadilisho tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu zote ambazo zilibwagwa kwenye ardhi, damu za kafara, damu za wanyama tunabatilisha, maana damu ya Yesu imenena mema juu ya wenyeji wa ardhi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaita wokovu, tunaita wokovu, tunaita wokovu juu ya wazee wa mji, tunaita wokovu juu ya wenyeji wa mji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaweza kuunganika tena. Wewe unaweza kubeba vijana wa mji huu, unawabeba vijana tu wa mji huu, wataje vijana mpaka waokoke.
katika jina la Yesu,
Wewe omba kwa ajili ya vijana, shughulika na miungu.
katika jina la Yesu.
Kamata vijana, maroho yaliyoshika vijana, wale akina mama mnaomba kwa mama wa mji huu, omba kwa ajili ya mama wa mji huu, omba kwa ajili ya baba wa mji huu, omba kwa ajili yao, na wengine omba kwa ajili ya viongozi wa mji huu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunawasogeza kwako Bwana, wale waliofanyika mateka, wale waliofanyika mateka, Yesu tunawarejesha tena kwa makusudi yako, kwa nguvu na mamlaka yako, mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu akawaokoe, Yesu akawabadilishe, Yesu akawaokoe, Yesu akawabadilishe, Yesu akawaokoe, Yesu akawabadilishe, Yesu akawaokoe, Yesu akawabadilishe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wale vijana waliopotea, wale wamama waliopotea, tunawasogeza kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, ninawaita mbele zako waliokufa kwa ajili ya watu wengi, waokoe walionunua dhambi zao, waliobeba dhambi zao.
Tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 tunarudisha, tunarudisha, tunatamka wokovu juu yao, tunatamka ukombozi juu yao, tunatamka uzima juu yao, tunabatilisha matamko yao, kukiri kwao, kuamini kwao ya kwamba Bwana wamepotea, tunawarejesha kwako, tunawaleta kwako mikononi mwako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu okoe, Yesu okoe, Yesu okoe, Yesu okoe, Yesu okoe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukombozi upite ndani yao, ukombozi upite ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, warejeshe Bwana, warejeshe Bwana popote walipo, kwa uwezo wako, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba tuombe juu ya wagonjwa. Kama uko ni mgonjwa mahali hapa, sogea mbele tukuombee. Kama ni mgonjwa, watumishi, naomba tusogee tuombe kwa ajili ya watu hao. Kama kuna mtu ni mgonjwa yuko hapa,
Kuna mtu ni mgonjwa?
kama kuna mtu mgonjwa uko mahali hapa, sogea tuombe kwa ajili yako.
Kuna mtu ni mgonjwa, unaweza kuweka tu mkono wako pale unaposikia maumivu, wakati tunaomba na wewe wakati huu. Amen. Anaweza tu kukaa mtu mzima huyu kidogo, mama yetu, mwache tu kwenye kiti akae hapo hapo, tutaomba naye. Amen. Amen. Sawa, tutaomba kwa ajili ya miguu yake, Bwana mponye. Kuna mtu mwingine ambaye ni mgonjwa? Amen. Amen. Na wewe pia unahitaji uponyaji kwenye miguu yako. Amen. Kwenye miguu yako. Sawa. Amen. Mamangu pia nataka tukuombee, Bwana akuponye. Amen. Amen. Kama kuna mtu ameokoka hapa, tujumuike pamoja ya maombi, yasiwe maombi ya mhubiri peke yake. Biblia inasema ataweka mikono juu ya gonjwa na watapata afya. Tunaenda kuomba kwa ajili ya miguu ya mama yetu hapa. Mama yetu anasikia maumivu kwenye kichwa, Bwana mponye kwenye kichwa. Na natamani nione wamama karibu naye, mnaonyesha upendo pamoja naye wakati tunaomba hapa. Tuombe kwa ajili yao. Amen. Sawa. Mama pia hapo mguu leo unajisikiaje? Upande mmoja, upande wa kushoto, tumwombee mguu wake. Amen. Amen. Tunayo mamlaka ya kuamuru kila ugonjwa ukaondoka. Tunataka uamini pamoja na sisi. Sisi watumishi wa Mungu hatuna mashaka na Mungu. Tunamwamini Mungu ni mponyaji. Ameshatuponya wengine, ndio maana tuko mtaani tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Na ndio maana hatujanyamaza. Sio kwamba tuko tu mtaani, lakini Bwana ametupa na kazi. Kwa hiyo tuna kazi, lakini bado tunamhubiri Yesu. Anayewahubiri hapa ni mwalimu wa chuo kikuu cha Mwenge University, lakini bado pamoja na elimu yuko kwa Yesu kumhubiri Yesu. Kwa hiyo jioni ya leo Bwana anakutana nawe, inua imani yako kwa Yesu, anakwenda kufungua. Kama unaweza kuomba pamoja na sisi na Isaya, nyosha mikono yako huko, wainjilisti wenzangu pale, vijana wenzangu, tuombe, tuombe, tuombe. Waimbaji wenzangu, tunaweza tukaomba pamoja na kuimba. Nyosha mkono wako hapo ulipo na tuombe sasa, tuitie jina la Bwana, tukaombe sasa. Asante, namuona binti hapa anaweka mkono juu ya mguu, na wewe omba kwa ajili yake.
Baba, katika jina la Yesu. Yes.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, umetupa mamlaka, tunaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa kwa jina la Yesu, maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu, toka kwenye kichwa katika jina la Yesu, toka kwenye kichwa, kila maumivu, kila mateso
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Mapepo yote ambayo yamekaa kwenye miguu, mapepo yanayokaa kwenye miguu, ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Toka mwende, toka mwende, toka achia,
Hizo roho za magonjwa
haiachiliwa, haiachiliwa,
toka achia miguu,
kwa jina la Yesu Kristo,
haiachiliwa,
toka achia miguu.
jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu inenayo mema, damu inenayo mema, damu inenayo mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
haiachiliwa kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kupigwa kwa Yesu. Tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji, jina la Yesu. Yesu La Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima. Yesu akuponye sasa, Yesu akuponye sasa, Yesu akuponye sasa. Kila nguvu za giza, kila mateso, toka
Ni jina la
toka
Yesu.
kwa damu ya Yesu. Natamka uzima sasa, natamka uzima sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa uponyaji wako, asante kwa asante, asante, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji,
Miguu yako iponye kwenye mifupa, uponye katika jina la Yesu, kwenye misuli uponywe kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akuponye kwa jina la Yesu, upande wote wa kushoto, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
wewe ni Mungu,
Wewe Yesu Wewe ukisema ndio,
Mamlaka ya pepo uliyepokea chakula kuingia kwenye maumivu ya kichwa chake, toka achia mwili wake, toka achia mwili wake, toka achia mwili wake, toka achia mwili wake, toka achia mwili wake.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima, toka kwa jina, toka nguvu za giza, toka, toka maisha, toka mizimu, toka toka achilia, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, pokea
Madhabahu uliojenga, madhabahu ya magonjwa, toka, toka Sabato, toka Sabato, jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru kwa makofi. Asante kwa uponyaji kwenye kichwa, asante kwa uponyaji kwenye mguu wa kushoto huo, asante kwa uponyaji kwenye misuli, asante kwa uponyaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakurudishia utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umesimama, nataka nikubarikie sasa. Unapoenda nyumbani, uende na baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubarikie unapoondoka mahali hapa. Bwana akupe amani tele. Bwana akupe ulinzi katika jina la Yesu. Pokea ulinzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unapotoka mahali hapa, utoke na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ukakutana na amani nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Familia yako iponywe, ndoa yako iponywe, watoto wako waponywe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba tukishukuru, sema amen kwa Yesu. Amen, amen. Siku ya kesho, come on. Siku ya kesho tutaanza tena mapema. Asante vijana wa Elshadai kwa kuwasha moto huu. Moto uendelee kuwaka mpaka Jumapili. Karibisha na jirani yako, karibisha na ndugu yako, usije peke yako, fanya kukaribisha na mwingine.
Yeah. Oh yes.
Bado tunahitaji watu mbalimbali hapa, waje hapa na Bwana atakutana nao, atafungua.
Jesus.